Nikaja ikapatana kauli fulani hivi cha Tanzania akisema kwamba Diamond akifanya kazi na wewe anaiba nyota.
Mhm.
Ulisikia Jay baada ya kufanya mapozi amepotea humo ndani?
Hayuko sokoni.
Nani alisema hiyo?
Chawa yoitaje ile Mwijaku.
Mwijaku.
Sometimes watu waga wanasema kwamba chawa waga wanasema kwamba ni mbea, lakini kuna vitu ambavyo wanavisema waga ni vya ukweli sana.
Oh, do you think ni kweli? So ni kweli yani Mondi.
Namwaminia sana yule chawa.
So Mondi ni kweli anaiba nyota za watu.
Mwamba, muangalie Linex yuko wapi? Salima. Alafu muangalie level za Diamond. Sijui kama anaiba nyota za watu ama ni wasanii wajiongezi wenyewe.
Labda mimi nahisi kwamba mtu anapopewa kolabo afanye kazi hivi, apewe upepo, anajulikana, mapozi imehit, mtu anashindwa kumaintain ile level.
Wajua ku maintain ile level ni ngumu.
Unashindwa kumaintain hiyo level uendelee, na ukikosa unashuka basi, ndio hivyo.
Level ni ngumu ndugu yangu. Ni kitu gani?
Lakini kwa namna ambavyo mimi namuona Linex mshikaji, alivyo yani alivyo chaka chaka hivi, mimi nahisi mshikaji alijichanganya kwenye stories zingine, lakini sio kwamba italishindwa kumaintain. Basi hata si angekaa. So unajua alifanya ngoma ile naomba namba zako na ngoma zilikuwa ni kali. Kwa hivyo hata angebaki kwenye ile level mshikaji tungeelewa.
Yeah.
Sasa hivi hata ukiniambia mwanangu watoto 2000 Linex ni nani, itakuwa ni ngumu sana, ni kidogo sana ambao watamtambua Linex ni nani.
Yeah. Kumuelewa, yeah, kwa sababu pia amechukua muda sana kupotea kwenye game.
Unaona?
Na unajua industry iko hivi.
Yaani umepotea.
Ukipotea kama ni wiki mbili tumekusahau. Tunataka vitu vipya. Kwa hiyo tuseme kwamba Linex alipotea sokoni na tuamini tu sio nyota yake imeibiwa na Mondi.
Hajaibiwa, amejipoteza mwenyewe.
Na mwenyewe amepotea.
Mimi namtetea Mondi bana, hajaibia mtu. Mbona amefanya collab na watu wengi sana na hatujaona kwamba ameibiwa nyota.
Lakini mbona
Amefanya kazi na Harmonize na ameimba naye, na Harmonize tokea atoke kwake mshikaji anatamba kutamba, Rayvanny pia.
yuko wapi Mavoko?
Sasa si baada ya kujitoa kwenye lebo. Wewe uliona alivyokuwa kwenye lebo mshikaji alikuwa na nini?
Alikuwa anafanya vizuri pale Wasafi.
Anatusua kweli, anafanya poa.
Alikuwa anatusua ndio, lakini sasa unajua Wasafi ni team ndugu yangu. Lakini pia wanasema kwamba nidhamu ya msanii ndio inafanya anapotea. Diamond ashaongelea hiyo kisa akisema kwamba wasanii wengi hawana nidhamu na ndio kitu ambacho kinafanya wanapotea kwenye soko. Yakikupa kolabo aone kwamba umeshindwa kumaintain kwenye game, shauri yako, usimlaumu. Unapata watu wanachukua advantage wakisema kwamba Mondi kaiba nyota ya watu.
So narudi kwa Mavoko. Rich Mavoko alishindwa kumaintain au ni nyota ilienda na Diamond?
Mavoko style anayoimba kidogo nasema maintenance imemshinda.
Mavoko alikuwa kali na zile ngoma ambazo alikuwa anazipiga kipindi huko WCB ndo hizo hizo yuko humo humo, hata baada ya kutoka ndo hizo hizo anaimba, na before that ngoma mshikaji pia anaimba humo humo. Sasa wewe labda uniambie nyota ilienda ama labda kuna venye mshikaji alikuwa hawekezi, alikuwa hajiwekei hela kipindi anapiga shows Wasafi pale, so akashindwa ku maintain.
Nadhani Mavoko kuwekeza imemlemea.
Mondi
Lakini ngoma zipo sawa. Kila kitu kipo sawa. Kurudi kwenye soko upande wa kuwekeza imemlemea. Kwa hiyo anahitaji kufanya mengi zaidi ya upande huo kabisa. Yeah. So hicho ndio kitu nasema wasanii wengi wamefanya kazi na Diamond. Ukiangalia kina Akothee, wako wapi Akothee mwenyewe? Unafanya kazi na Mondi unapotea.
Kwa hivyo hebu tutaje list ya wasanii ambao walishafanya kazi na Diamond wakapotea, si ndio?
Kutoka nchini Kenya ama TZ?
Popote Tanzania, Kenya, wapi popote pale. Diamond alianza na ngoma gani? Alianza na P Square ile collab, wakapotea.
Yeah. P Square wamepotea, hawako. Akaja kapiga na Mr Flavour. Unamsikia Flavour?
Yule wa tin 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 tin. Ndio huyo Mr Flavour huyo, sio?
Flavour. Yuko wapi Davido?
Waka waka.
Davido alimweka mjini. Number 1. Yuko wapi Davido? Tuje Kenya, Akothee.
Tuje Kenya akotee, akaingia mitini.
Aya, yuko wapi yule Tali? Watora Mari, yuko wapi yule Mrwanda? Ni Mrwanda ama Mburundi? Mrwanda. Yuko wapi?
Akapotea.
Mpotea mjini. Angalia Nigeria yote mzima, angalia
Yemi Alade alifanya naye kweli?
hajaimba naye pengine kwa studio.
Koffi Olomide alifanya naye. Amepotea wapi?
Kofi hajarudi na hit song, yuko wapi? Fally Ipupa yuko wapi? Yope, Inos B yuko wapi?
Nusbi.
Nataka uangalie nyota ambazo watu ambao wanafanya kazi na Mondi wanapotea.
Mbona inakaa kweli mzee baba? Tuje kwa Jux. Jux hayuko WCB, lakini mshikaji wake ambaye anapiga naye makazi.
Enjoy.
Sasa mbona siko sawa? Mbona mshikaji yuko maintain?
Mbona Jux anakwenda na upepo wa Mondi? Kama sio kufanya nyimbo na Mondi, Jux hayupo, asikiki. Nyimbo gani?
Ama ni kwa sababu bado yuko naye hajajiweka kando.
Jamaa
Yaani kila siku ni washikaji yani tuseme.
amemficha kwa makwapa huko.
Haendi.
Yaani ile siku Jux pengine atakuja pishana Diamond aondoke, ajiondoe, ndio hivyo ataenda kabisa, alafu nyote baki.
Ameenda. Mfano, acha nikupatie mfano hai. Yuko wapi Rayvanny baada ya kufungua Next Level?
Rayvanny lakini kwa asilimia fulani mshikaji ame maintain. Japo watu wengi wamezungumza kweli.
Vani hayupo.
Ni kweli mpaka mashabiki wamekuwa wanazungumza mtandaoni. Wow, noma sana, noma sana.
Wamsikiza? Angalia mtu kama yuaitwaje huyu msanii huyu. Huyu msanii ambaye amefanya naye kazi kutokea huyo nilikuwa namtafuta.
Alifanya naye Jason Derulo.
Derulo yuko wapi?
Swala la la shimmy shimmy yo shimmy yo shimmy yo. Ai.
Mwangalie Nio. Nio yuko wapi?
Swala la la.
Alimba na Diamond. Omarion na African Beauty yuko wapi?
African Beauty.
Tiwa Savage wetu yuko wapi? Hiyo ni listi tu kati ya listi ambazo nimekupa tu kidogo. Unaambia kwamba mshikaji anaondoka na nyota za watu.
So mshikaji anaondoka na nyota huyo. Ah, niogopa ikifanyia interview aondoke. Naona hapa amefanya na huyu hapa Rick Ross pia. Na anakuja kufanya naye hii remix ya nini?
Rick Ross. Zuchu kama sio mpenzi wake, huyo angekuwa shaenda. Ungekumsikia hata kidogo.
Alifanya na Khadija Kopa, si ndio?
Khadija Kopa mamake Zuchu baada ya hiyo kolabo ya Nasema Nawe yuko wapi? Khadija Kopa sio yule Kopa tunamjua. Ushaona sasa. Sasa Mondi kwamba ukisema kwamba unafanya naye kazi, wewe umejitayarisha kwamba unaweza ukaondoka mjini ama ukabakia. Kwa hiyo ku maintain pale inakuwa vitu viwili tofauti. Either u maintain ama either uondoke mjini.
Mimi hapa sina usemi kwa sababu hata ulivyonitajia hiyo list nikakuta kwamba wasanii yani wameisha, yani kwamba hawana ile heshima ambayo walikuwa nayo kipindi hicho mshikaji.
Hawapo. Tumwangalie Jay Melody wa Nakupenda Wewe na hizo nyimbo zingine kwa After Mapozi, nyimbo gani hii song ambayo imetoka kwa Jay Melody?
After Mapozi. Unajua kwa majina noma, lakini labda nizisikilize hivi, lakini Jay Melody tukija kwenye nini yake hapa.
Jay alikuwa anasikika mjini, alikuwa anasikika sana, lakini baada ya Mapozi hatumsikii Jay kabisa.
Wa peke yangu, wa peke yangu.
Hajaingia mjini. Kama sio Genius Genie hiyo nyimbo haingeingia mjini.
Hii hapa.
Tunamtaka Jay peke yake.
Mwanangu nauma hata upulizi kidogo.
Ushaona? Kweli kabisa. Ushaona? Tunamtaka Jay peke yake. Yule Jay tulikuwa tunamjua baada ya Mondi.
Haya, Jay Melody kuna ngoma hapa In Love, hata mimi sijui.
Haiko. Siawezi, haiko.
Siawezi.
Tupatie nyingine 18 haiko.
Yaani nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwenye numbers but hazina ushawishi mkubwa kwenye jamii. Yaani kwamba ngoma zinachezwa street, washikaji wanazipiga sana challenge, yani hazina hiyo.
Kabisa. Yeah.
Unajua kuna vile ngoma ikihit unajua bana hii hapa haiti, imehiti ngoma, imeenda mjini.
Hazina hiyo. Imeenda.
Uongo bana. Story inakaa kweli.
Kweli kabisa. Aliachia EP Jay Melody. Hiyo EP nimesikiza nyimbo ngapi kutoka hapo?
Hii hapa.
Nyimbo ambayo imekwenda sana kwenye hiyo EP ni Wa Peke Yangu peke yake, ila mshirikisha Genius Genie. Lakini nyimbo zingine zote hazipo.
Hiyo therapy sio? Mama yao.
EP peke yake. EP ndio tunasema nyimbo moja ndio iliingia mjini, lakini EP mwenyewe hajaingia mjini tulivyotakia.
Tuondoke hapo mzee. Tumalize hii. Mtazamaji wewe, niambie hapo chini. Diamond anachukua nyota au inakuwa vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe hata sielewi kabisa.
Anawafichia wana nyota.
Sielewi kabisa.
Mondi alisema hivi, kuna wakati alisema kwamba mimi nikifanya nawe nyimbo, ukinipa nafasi kufanya nawe nyimbo, na hakikisha kwamba nafanya kitu ambacho sijawahi kukifanya maishani mwangu. Yaani naua aionekane kwamba hata ukija next usipofanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tulikifanya, unabaki chini.
Maneno ya Mondi, maneno ya Mondi.
Maneno yake hayo sio yetu.
Wow.
Ndio maana unamuita Simba la Masimba. Okay, nikupatie mfano hai mwingine.
Mwingine tena
Yuko wapi Warawara Jinako?
alifanya naye
Yeye alifanya naye Komando juzi kati.
Komando hiyo. Juzi kati pale, hata si mbali.
Komando, haujui yuko wapi?
Oi, imeisha.
Ampotea.
Imeisha hii.
Bwana mtazamaji, sema nasi pale kwenye comment section at Captain Nyota TV. Utuambie kwamba unahisi aje bwana, Diamond anapita na nyota za wasanii wengine ama tu ama inakuwaje, au sio?
Yeah. Ayo inakuwa vipi?
Utakuwa unafanya mambo na kuwa fresh sana.
Hainaga vanga. Anyways, kikubwa zaidi subscribe, like, comment, share kwa marafiki, kijiji kizidi kukua kabisa, usio bana. Sisi tunaondoka lakini.
Naam.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.